Leo kwa kifupi natamani tuzungumzie kuhusu namba ya mpinga Kristo ambayo ni 666. Hizi ni siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri. Imempendeza Mungu leo tumfahamu huyu mtawala ambaye ni muovu kabisa na atatokea mara baada ya kanisa kunyakuliwa na kuanza kwa dhiki kuu duniani. Atapanga kuhakikisha kila mtu anakubaliana na matakwa yake na utawala wake pia ipasavyo kabisa. Katika kuhakikisha anambana kila mtu akubaliane na masharti yake ya kutawala ili kujipatia watu wengi na kwenda nao jehanamu, mpinga Kristo kupitia kwa nabii wa uongo ataweka sheria kali sana na kuitumia alama ambayo hakuna mtu atakayeweza kununua, hakuna mtu atakayeweza kupata huduma yoyote hadi awe na hiyo alama. Alama hiyo ni namba 666 na itawekwa kwenye paji la uso au kwenye mkono wa kulia. Sita inasemekana ni namba ya mwanadamu. Nafikiria ni kwa sababu labda mwanadamu aliumbwa siku ya sita, inawezekana. Lakini namba 3 ni ya Mungu. Hii ni kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Kwa hiyo unapoweka sita ikijirudia mara tatu, yani 666, unapata hesabu, yani ni mfano wa mtu ambaye anajifanya mwenyewe kuwa ni Mungu. Namba hii itapatikana kwa kujumlisha thamani ya herufi mbalimbali katika jina ama cheo ambacho atakuwa anakitumia mtu huyu. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Unanielewa vizuri? Kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya unabii, kuna madhara makubwa sana ya mtu yeyote atakayeikubali alama hii. Yaani ukishapigwa chapa hii, maana yake hutoweza tena kusamehewa na Mungu, hata ukiomba msamaha kwa kiasi gani, na mwisho wako utakuwa ni katika jehanamu ya moto. Kumbuka kwamba shetani wakati huu hawezi tena kusamehewa hata akiomba msamaha vipi. Kwa hiyo yeyote atakayepokea alama hii atakuwa kama shetani.